Mama setere meko rikaboshere memositara mamonda karaboshetere memosikaramamoyo mosita remasekere besheteria mandara mamose karamayumeseteria mandara babu rikaboshere memosatarama ora masikiria mandana babu karabosheteria mamosete rabosika yamanda karabosheteria rabosika. I have no other God but you. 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 You have done what no man have done. You will do what no man can do. You have done what no man have done. You will do what no man can do. You have done what no man have done. You will do what no man have done. You have done what no man have done. You will do what no man can do. Father, we thank you for this wonderful moment.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya ajabu.
We are nothing before your presence.
Sisi si chochote mbele za uwepo wako.
As we are going to talk your word,
Tunapokwenda kusikiliza neno lako,
we need the power of anointing.
Tunahitaji nguvu ya udhihirisho wako.
Reveal what you have prepared for your church.
Dhihirisha kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya kanisa lako siku ya leo.
Let your power touch each and everybody.
Nguvu yako iguse kila mmoja.
Let what you have planned to reach for everyone.
Ruhusu kile ambacho umekikusudia kimfikie kila mmoja.
We need you, Jesus, more than anything.
Tunakuhitaji wewe Yesu zaidi ya kitu chochote,
Because without you, we cannot do anything.
kwa sababu pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote.
You are the source of our life.
Wewe ni chanzo cha maisha yetu.
You are the source of our success.
Wewe ni chanzo cha mafanikio yetu.
So Jesus, I need your Holy Spirit
Hivyo Yesu, tunahitaji Roho wako Mtakatifu
who will be guiding me
atakayeweza kutuongoza
according to your perfect will.
sawasawa na mapenzi yako makamilifu.
I commit each and everything unto your mighty hand.
Ninakemea kila kitu kilicho kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu.
I praise your name this morning.
Nalitukuza jina lako asubuhi hii.
Everybody says amen.
Kila mmoja aseme amen.
Everybody says amen.
Kila mmoja aseme amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You can get seated. Praise Him.
Unaweza kuketi. Asante Praise Team.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is good time that God has prepared for us.
Ni wakati mzuri ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yetu.
We are very thankful to Him
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu
because He is the one who is fighting in our life.
kwa sababu ndiye anayetupambania katika maisha yetu.
Apart from all our struggles
Tofauti na mapambano yetu yote
that we are struggling day and night, that we are struggling day and night,
ambayo tumekuwa tukiyapambania mchana na usiku,
we know it is because of the Lord.
tunajua ni kwa sababu ya yeye tu.
As you know, today is CMF Day. As you know, today it is a CMF Day.
Kama tunavyojua kwamba leo ni siku ya idara ya wanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, men.
Haleluya wanaume.
Hallelujah, men.
Haleluya wanaume.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
So today you can see what men are going to perform.
Leo unakwenda kuona mambo ambayo wanaume tunakwenda kuyafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. We thankful for our church pastor
Tunapenda kumshukuru mchungaji wa kanisa letu
for trusting us
kwa kutuamini
and giving us the chance
na kutupatia nafasi
to be part and parcel of the message.
ili tuweze kuwa sehemu ya kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, let us go and see the message that God has prepared for us.
Acha twende tukaone ujumbe ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu siku ya leo.
The today's message is about without the hand of the Lord.
Ujumbe wetu wa leo unasema bila ya mkono wa Mungu.
Without hand of the Lord.
Bila ya mkono wa Mungu.
Tell your neighbor, without the hand of the Lord.
Mwambie jirani yako, bila mkono wa Mungu.
You have not yet tell your neighbor. Tell your neighbor, without the hand of the Lord.
Bado haujamwambia ndugu yako, mwambie jirani yako bila mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So today we are going to run through this message
Leo tunakwenda kuangalia ujumbe huo
that God has prepared for us.
ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu.
Now let us begin by looking the meaning of the hand of the Lord.
Awali ya yote tuone maana ya mkono wa Mungu.
What do we mean when we say hand of the Lord?
Tunamaanisha nini tunaposema mkono wa Mungu?
Now, hand of the Lord is the ability of God which comes to help us in our life situation.
Mkono wa Mungu ni uweza wa Mungu ambao huja katika maisha yetu ili kutusaidia.
It is just the ability
Ni uwezo, ni nguvu
or the power that comes in our life
ambayo inakuja katika maisha yetu kutusaidia
to help us wherever we have needs.
chochote tunachokihitaji.
As we know, as human beings,
Kama tujuavyo, sisi ni wanadamu,
we have a lot of needs.
tuna mahitaji mengi sana.
Some of the needs,
Baadhi ya mahitaji
they are relating to our own life.
yanawezekana katika maisha yetu wenyewe.
Other needs are from our families,
Mahitaji mengine ni katika familia zetu, mahitaji ya kanisa, mahitaji katika jamii, pamoja na mahitaji katika taifa.
needs of the church, needs of the society, and needs of the nation at large. So all needs that we need them,
Kwa hiyo mahitaji yote tunayohitaji
they can be possible
yanaweza yakawezekana
when the hand of the Lord is there.
mkono wa Mungu unapokuwapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even now you are sitting there,
Hata hapo ulipoketi,
I know you have your own needs
ninajua una mahitaji yako binafsi
that you need God to intervene them.
ambayo unahitaji Mungu aweze kuingilia kati.
Your needs can be fulfilled through the hand of the Lord.
Mahitaji yako yanaweza kutimizwa kupitia mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the help that we get from the Lord,
Kwa hiyo msaada ambao tunaupata kwa
Not because of our human qualifications.
Sio kutokana na vigezo vya kibinadamu.
It is not because we are better than others.
Hapana, sio kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine.
It is not because we have educated much than others.
Sio kwa sababu tumeelimika kuliko watu wengine.
It is not because we are very famous than others.
Sio kwamba sisi ni maarufu kuliko watu wengine.
It is simply because the hand of the Lord.
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Do you understand what I'm talking about?
Haleluya. Wangapi wanaelewa kile ambacho tunazungumza?
Tell your neighbor, hand of the Lord.
Mwambie jirani yako mkono wa Bwana.
Without the hand of the Lord.
Bila mkono wa Bwana.
Now let us read the book of First Chronicle.
Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
First Chronicle
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
chapter 29.
sura ya 29.
We are going to read two verses.
Tunapenda kusoma mistari miwili,
Verse number 11 and verse number 12.
mstari wa 11 na wa 12.
First Chronicle 29,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29
verse number 11
mstari wa 11
and verse number 12.
na ule wa 12.
The Bible says, "Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth in thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as a head above all." Verse 12, "Both riches and honor come from thee, and thou reignest over all. And in thy hand is power and might. In the thine hand it is to make great and to give strength unto all."
Nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11 na ule wa 12. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, ee Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
You see, the Bible in that verse number 12 says, in your hands are strengthening the power to exalt and give strength to all.
Tunaona mstari wa 12 unasema kwamba mkononi mwako kuna nguvu, mkononi mwako umo uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
So all promotion that a person can get,
Kwa hiyo kuinuliwa kote ambako mtu anaweza akapata,
all the success that you can attain,
mafanikio yote ambayo tunaweza tukayafikia,
it is not because your own struggle.
sio kwa sababu ya jitihada zako,
It is because of the hand of the Lord.
ni kwa sababu ya mkono wa Mungu.
That is to say, without the hand of the Lord, your achievement could be nothing.
Hiyo ni kusema kwamba bila mkono wa Mungu mafanikio yetu yasingeweza kufikiwa,
You could not get the success.
tusingeweza kupata mafanikio.
The success that you are getting, it is simply because the hand of the Lord.
Mafanikio tunayoyapata ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. The book of Luke, chapter 5, verse number 17.
Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17.
We shall Luke 5, number 17.
Luka sura ya 5 mstari wa 17.
The Bible says, Hallelujah.
Haleluya.
One day Jesus was teaching, and Pharisees and teachers of the law were sitting there. And they had come from every village of Galilee and from Judea and Jerusalem, in the power of the Lord, Was with Jesus to heal the sick.
Luka sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
The power of the Lord
Nguvu ya Bwana
was there to heal the sick.
ilikuwepo mahali pale kuponya wagonjwa, na nguvu hiyo ya Bwana
And this power of the Lord was because of the hand of the Lord.
ilikuwa ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Many things that God has done in your life,
Vitu vingi ambavyo Mungu anafanya katika maisha yetu,
all the things that God is still doing in your life today,
vitu vingi ambavyo Mungu bado anafanya katika maisha yetu,
and the things that God will do in your life tomorrow,
na vitu vingi ambavyo Mungu ataendelea kufanya siku zijazo,
no, it is because of His hand.
sio kwa sababu ya uweza wetu,
And not is because we are better than others.
sio kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine.
No. It's just the hand of the Lord is with us.
Hapana, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana uko pamoja nasi, na pasipo mkono wa Bwana
And without the hand of the Lord, the things that we are getting,
vitu ambavyo tunavipata
we could not get.
tusingevipata.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Luke chapter number 13.
Luka 17:13.
13. Let us read the book of Luke again, chapter number 13, verse 1, 2, and then we'll go to verse number 4.
Luka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaruka kwenda mstari wa 4.
The Bible says, now there was some present at that time who told Jesus about the Galileans, whose blood Pilate had mixed with their sacrifice. Jesus answered, do you think that these Galileans were the worst sinners than all the other Galileans because they were suffered this way? Number 4, all those 18 who died when the tower in Siloam fell on them, do you think they were more guilty than all the others living in Jerusalem?
Luka sura ya 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Mstari wa 4. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus is talking about the Galileans
Kwa hiyo Yesu anazungumza kuhusiana na Wagalilaya ambao walikufa
who died because their blood was mixed with their sacrifice by the Pilate.
kwa sababu damu zao zilichanganywa na dhabihu.
And Jesus is saying, do you think those who were died,
Na Yesu akasema, mnafikiri kwamba hao waliokufa
they were too sinner than others?
walikuwa ni waovu kuliko watu wengine?
No.
Hapana.
Today you are alive,
Leo katika maisha yako
not because you are worthy than others,
sio kwamba unastahili kuliko watu wengine, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu kuliko watu wengine, ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
not because you are holy than others. It is because of the hand of the Lord. And maybe without the hand of the Lord,
Na bila ya mkono wa Bwana ungekufa,
you could die. You could not exist today.
usingekuwepo leo.
So you are here today because of the hand of the Lord.
Kwa hiyo upo hapa leo kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Also, when we have read there, chapter, I mean, verse number 4,
Pia tumeona katika ule mstari wa 4 bado Yesu anazungumza, anasema
Jesus is still talking. He's saying, those 18 people
wale watu 18 ambao walikufa
who died after the fall of the tower in Siloam,
baada ya kuangukiwa na mnara wa Siloamu,
do you think they were more sinner
unafikiri kwamba wale walikuwa ni waovu kuliko watu wengine katika Yerusalemu?
than other people in Jerusalem? No.
Hapana, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
It is not because of that. So they died
Kwa hiyo walikufa
not because they were too sinner.
sio kwa sababu ni wenye dhambi sana,
It is because God was with them.
ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, na ndio maana hawakufa.
Those who are not died. Hallelujah.
Haleluya.
We have not died today because of the hand of the Lord.
Hatujafa leo kwa sababu tu ya mkono wa Bwana, na Mungu analo kusudi kwa ajili yako.
And God has a purpose with you. If the hand of the Lord with you,
Kama mkono wa Bwana ukiwa juu yako,
it means God needs you to do something
unamaanisha kama Mungu anataka ufanye kitu fulani katika ufalme wake.
in His kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
And if you will not do in His kingdom,
Na kama usipofanya chochote katika ufalme wa Mungu, utakuwa kama hawa watu wa Galilaya.
you will be like these Galilees. You will be like these people in Siloam.
Utakuwa kama hawa watu wa Galilaya.
God has given you favor by allowing His mighty hand to redeem you from the power of the devil
Mungu amekupa kibali, ameruhusu mkono wake mkuu kukukomboa kutoka katika nguvu za giza ili uweze kumtumikia.
so that you can serve Him. You have to be thankful for the hand of the Lord,
Unatakiwa kuwa mwaminifu kwa ajili ya mkono wa Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa pamoja naye kuanzia sasa.
because the hand of the Lord is with you right now. He is with you right now.
Uko pamoja nayo sasa.
He is with you right now.
Uko pamoja nayo sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The books of Psalms chapter 124, verse number 1 to 7. I cannot read.
Kitabu cha Zaburi ile 124
124, verse number 1 to number 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7.
Hallelujah.
Haleluya.
We can read one verse. Psalms
Zaburi 124.
124. You can read that verse number 1 and number 6. The Bible says, if the Lord has not been on our side, let Israel say. And number 6 says, praise be the Lord who had not let us be torn by their teeth.
Amina. Zaburi 124 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mstari wa 6, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
If not Lord be with you,
Kama si mkono wa Bwana usingekuwa pamoja nasi,
you could not be here.
tusingekuwepo hapa.
We could not be here.
Tusingekuwepo.
I cannot be here.
Nisingekuwepo.
It is God who was with me. It is God who was with me.
Ni kwa sababu tu ya Mungu alikuwa pamoja nami, na bado yuko pamoja nami, na bado ataendelea kuwa pamoja nami.
And it is still with me. And it is still with me. Hallelujah.
Haleluya.
So being with me, He needs me to do something.
Kwa hiyo Mungu kwa pamoja nami, inatakiwa kama nifanye kitu fulani.
He needs you to do something.
Anahitaji ufanye kitu fulani, sio kwa sababu wewe ni mzuri, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Not because you are better. It is because of the hand of the Lord. And without the hand of the Lord,
Na pasipo mkono wa Bwana hakuna kuendelea mbele.
nothing can move forward. Nothing can move forward.
Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuendelea mbele.
It is only God's intervention
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana, kupitia mkono wake mkuu.
through His mighty hand that make the way we are today.
Ndio maana kama tupo mahali hapa katika siku ya leo.
Hallelujah. It is not because we are good in giving contribution in the church.
Haleluya. Sio kwa sababu sisi ni wazuri katika kutoa michango mbalimbali kanisani ndio maana tunaishi.
That's why we are alive. It is not because we are good in giving sacrifice and offering.
Sio kwamba sisi ni wazuri katika kutoa dhabihu ndio maana tunaishi leo.
That's why we are alive today. It is good we are good in preaching and praising.
Sio kwamba sisi ni wazuri katika kuhubiri ndio maana tunaishi.
That's why we are alive. It is not we are good in operating musical instruments.
Sio kwa sababu sisi ni wazuri katika kupiga vyombo vya muziki ndio maana tunaishi.
That's why we are alive. It is not because we are coming from the family that knows God.
Sio kwamba sisi ni wazuri tumetoka kwenye familia ambazo zinamjua sana Mungu ndio maana tunaishi.
That's why we are alive. No. It is just because of the hand of the Lord.
Hapana, ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
And without the hand of the Lord, we could not be today.
Na pasipo mkono wa Bwana tusingekuwepo leo.
We could not be today. We could not be today.
Tusingekuwepo. Tusingekuwepo leo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Let us see the testimonial scriptures in the Bible
Tuone ushahidi wa maandiko katika Biblia
that can prove the hand of the Lord to the people.
ambayo unaweza ukathibitisha mkono wa Bwana katika watu.
How the hand of the Lord made people to be alive.
Jinsi mkono wa Bwana unavyowafanya watu wawe hai.
The first thing that we are going to look,
Kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kukitazama,
without the hand of the Lord,
pasipo mkono wa Bwana
Jews could die.
Wayahudi wangekufa.
We are going to read the book of Esther.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Esta.
If you could have time, you can read all chapter number 3.
Ukipata muda wako unaweza ukasoma sura yote ya 3, lakini kwa sababu ya muda
But because of the time, I cannot read all chapter. Hallelujah.
hatuwezi kusoma sura yote.
I'm just going to read few verses.
Tutasoma tu mistari michache.
Two verses, I mean verse number 6 and verse number 9.
Esta sura ya 3 mstari wa 6 na ule wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 6 says, "But he thought scorn by the lay hands of Mordecai alone, for they had made known to him the people of Mordecai, wherefore Haman sought to destroy all the Jews that were throughout the whole kingdom of Ahasuerus, even the people of Mordecai." Verse number 9. "If it please the king, let it be written that they be destroyed, and I will pay 10,000 talents of silver into the hands of those that they have to the change of the king's business, to bring it into the king's treasurers."
Esta sura ya 3 mstari wa 6 na ule wa 9. Biblia inasema, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Mstari wa 9. Basi mfalme akiona ya kuwa ni vema na iandikwe kwamba waangamizwe. Nitarudia. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwao watakaoisimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
The first testimonial scriptures here,
Ushahidi wa kwanza wa kimaandiko hapa
it says, without the hand of the Lord,
unasema kwamba pasipo mkono wa Mungu Wayahudi wangekufa.
the Jews could die. Hallelujah. We read about the story of Mordecai,
Haleluya. Tumesoma habari ya Mordekai ambapo tunaona
whereby here we see the promotion of Haman.
kuinuliwa kwa Hamani.
Haman, before he was a leader, like other leaders there in Shushan the palace.
Hamani kabla hajawa kiongozi, akiwa pale katika Shushani ngomeni,
He was the leader like other leaders.
alikuwa kiongozi kama viongozi wengine.
But the Bible says, after some times, the king Ahasuerus,
Lakini Biblia inasema baada ya wakati fulani Mfalme Ahasuero
he promoted Haman
akamuinua Hamani
above all leaders in his reign.
juu ya viongozi wote katika utawala wake.
Hallelujah.
Haleluya.
After being promoted,
Baada ya Hamani kuinuliwa
according to the law of the king,
kutokana na sheria ya mfalme,
the people who were sitting under the door of the king,
watu waliokuwa wakiishi na kuketi chini ya ufalme wa mfalme
they were supposed to bow and worship Haman.
walikuwa wanatakiwa kusujudu na kumwabudu Hamani.
Hallelujah.
Haleluya.
And remember, Mordecai was the one of the person
Na kumbuka kwamba Mordekai alikuwa ni mmoja kati ya watu
who was living at the door of the king.
aliyekuwa akiongoza katika ile hema ya mfalme.
He was with other people
Alikuwa pamoja na watu wengine pamoja naye.
together with him. So other people were bowing down and worshiping Haman.
Kwa hiyo watu wengine walikuwa wakisujudu na kumwabudu Hamani
The moment was going in and out.
kila wakati, kutokea ndani hadi nje.
When Haman was going in and out.
When Haman was going, other people were worshiping Haman.
Hamani alipokuwa akitokea watu wakawa wakimwabudu,
But it was unlike different to the Mordecai.
lakini ikawa tofauti kwa Mordekai.
Hallelujah.
Haleluya.
So the people that were working at the door of the king Ahasuerus,
Kwa hiyo watu waliokuwa wakifanya kazi katika ufalme wa Ahasuero
they tried to communicate with Mordecai.
walijaribu kumwambia Mordekai.
They said, now Mordecai tried to tell Esther,
Mordekai akajaribu kumwambia Esther
who was the queen,
ambaye alikuwa ni malkia
that you are supposed to die.
kwamba tunakwenda kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We are supposed to die.
Haleluya. Tunatakiwa kufa.
Then there is no means.
Hakuna namna nyingine.
After some discussion with Mordecai and Esther,
Baada ya mazungumzo kadhaa kati ya Mordekai na Esther, tunaona kwamba
we see Esther is ordering Mordecai to tell Jews to fast for 3 consecutive days.
Esther anamwambia Mordekai awaamuru Wayahudi kufunga kwa muda wa siku 3.
So they were fasting for 3 consecutive days
Kwa hiyo wakafunga kwa muda wa siku 3
to ask the hand of the Lord to redeem them against death.
kuomba mkono wa Bwana uwakomboe kutokana na mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
As we can see, the hand of the Lord
Hapo ndipo tunapoona mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Wayahudi.
was with the Jews. Was with the Jews.
Ulikuwa pamoja na Wayahudi.
Then the plan, the evil plan of the Haman could not success.
Mipango ya Hamani isingefanikiwa na Wayahudi wakakombolewa.
And the Jews were safe. Only hand of the Lord.
Ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Only hand of the Lord.
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
There are many Haman under the earth.
Kuna
Many Haman under the earth. Some people in the working place,
watu wengi ambao walikuwa wakifanya kazi katika ufalme wa Hamani,
after being promoted,
baada ya kuinuliwa
they know that they are promoted by human beings.
walijua kama Hamani ameinuliwa na mwanadamu.
You know, the issue of promotion is not from the human being.
Unajua kwamba ishu ya watu kuinuliwa haitokani na mwanadamu.
God is just using human being to promote you.
Mungu huwa tu anatumia watu ili kumuinua mtu fulani,
And therefore, after being promoted,
na baada ya kuinuliwa
God needs you to worship Him
Mungu anakuhitaji umwabudu
and not worship the people that made you to be promoted.
na sio kuabudu watu waliokuinua.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We have to worship our living Lord.
Tunatakiwa kuabudu Mungu peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if they plan the evil plans,
Kwa hiyo kuna mipango mingi ambayo ni ya uovu,
like the plan of killing you,
kama mfano katika ule ufalme wa Hamani,
the plan of killing you,
mipango ya kukuua,
not because you are not following what they are saying.
sio kwa sababu wewe ni mzuri kuliko watu wengine.
So long as you are following what God says,
Sikiliza kile ambacho Mungu anakisema.
so long as you are following what God says,
Haijalishi Mungu anasema kitu gani kwako,
because you are following what God says, because you are following what God says,
kwa sababu unafuata kile ambacho Mungu anasema.
be sure that hand of the Lord will redeem you.
Hakikisha kwamba mkono wa Bwana utakukomboa, utakukomboa, utakuokoa
Will redeem you. Will redeem you against the evil plan of the Haman.
dhidi ya mipango yote ya Hamani.
You just trust God and believe God.
Mkono wa Bwana, tunamwamini Bwana.
Whatever they plan for you,
Chochote ambacho amekipanga kwa ajili yako hakitafanikiwa, kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja nawe.
they cannot success. Because the hand of the Lord is watching all people who are ready to follow the principle of God.
Mkono wa Bwana uko pamoja nao ambao wanazifuata sheria za Bwana.
As what happened to the Mordecai.
Ndivyo ambavyo ilitokea kwa Mordekai.
Through one person, the Jews were about to die.
Kupitia mtu mmoja, taifa la Wayahudi lilitakiwa kuokolewa, lakini kupitia mtu mmoja Wayahudi waliokolewa.
And through one person, the Jews were to be saved. Through you, you can make others to die.
Kupitia wewe unaweza kufanya watu wengine wakafa, lakini pia kupitia wewe
Again, through you, you can make others to die.
unaweza kufanya watu wengine wakafa
Or you can make others to be safe.
au watu wengine wakaokolewa.
Keep the commandment of God.
Tunza sheria za Mungu, tunza maagizo ya Mungu, na kuambia kama mkono wa Mungu uko pamoja nawe, hakuna kitu kinachoweza kukudhuru, hakuna cha kukuzuru, hakuna cha kukuzuru, hakuna cha kukushambulia.
Keep the commandment of God. I'm telling you, if the hand of the Lord is with you, nothing can harm you. Nothing can destroy you. Nothing can make you weak. Nothing can attack your life. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah, hallelujah. It is only the hand of the Lord that made Jews to be safe.
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana ndio Ndipo maana Wayahudi wakaokolewa.
And it is only hand of the Lord that makes us safe today.
Ni kwa sababu ya mkono wa Bwana ndio unaotufanya sisi tunakuwa salama, sio kwa sababu jinsi tulivyo, ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
Not because the way we are. It is because the hand of the Lord. And without the hand of the Lord, nothing can change.
Na pasipo mkono wa Bwana hakuna kitu kinachoweza kikabadilika, hakuna kitu kinaweza kuendelea.
Nothing can go. Devil cannot do anything.
Hauwezi ukafanya chochote.
Devil cannot do anything where there is a hand of God.
Shetani anaweza kufanya kitu chochote. Shetani hawezi kufanya chochote pale palipo na mkono wa Bwana.
But where there is no hand of the Lord, devil can do anything.
Lakini mkono wa Bwana, pasipo na mkono wa Bwana shetani anaweza kufanya kitu chochote.
He failed to kill the Jews
Alijaribu kuwashambulia Wayahudi
because hand of the Lord was with the Jews.
kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Wayahudi,
This morning, hand of the Lord is with you.
kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Don't afraid.
Usiogope, usiogope.
Don't afraid. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So wherever you face some challenges,
Kwa hiyo wakati fulani unapitia changamoto, ingia katika maombi.
be in prayer. As we see there, after the announcement of the killing of the Jews,
Kama tunavyoona pale, baada ya tangazo la Wayahudi kuangamizwa, waliingia kwenye maombi ya kufunga.
they decided to fast. So if you have a challenge,
Na inawezekana kama una changamoto, unapaswa kuingia kwenye maombi ya kufunga.
you are supposed to fast. Hallelujah.
Haleluya.
Fasting means asking the hand of the Lord to be with you.
Kufunga inamaanisha kuomba mkono wa Mungu uwe pamoja nawe,
As we are fasting in this month, be in fasting mode.
kama tunavyofunga katika mwezi huu. Kuwa katika mfungo.
Wherever you fast and you pray, you're inviting the hand of the Lord.
Kila unapofunga na kuomba unaualika mkono wa Bwana.
And if you don't fast, you chase the hand of the Lord.
Na kile kama usipofunga, unaukwepa mkono wa Bwana.
And if you chase the hand of the Lord,
Na unapofukuza mkono wa Bwana unakwenda katika uharibifu.
you will be in destruction. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Let us see another scripture, this testimonial scripture.
Tuone ushahidi mwingine katika maandiko.
Without the hand of the Lord,
Pasipo mkono wa Bwana,
Israel could die in the Red Sea.
Waisraeli wangeangamia katika bahari ya Shamu.
Real, without the hand of the Lord,
Bila mkono wa Bwana,
Israel could die in the Red Sea.
wana wa Israeli wangekufa katika bahari ya Shamu.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Exodus,
Kitabu cha Kutoka
chapter 14,
sura ya 14
verse number 12 to 14, then verse number 16.
mstari wa 12.
Exodus 14,
Kutoka sura ya 14
verse number 10
mstari wa 10
to 16, you can read.
hadi wa 16.
The Bible says, you can read here, as Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. They said to Moses, "Was it because there was no grave in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us save the Egyptians'? It would have been better for us to save the Egyptians than to die in the desert." Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm and you will see the deliverance of the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you, and you will not only be still." The Lord said to Moses, "Why are you crying out of me? Tell the Israelites to move on. Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water so that the Israelites can go through the sea on dry ground.
Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka ule wa 16. Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, Tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Without the hand of the Lord, these Israelites could die.
Bila mkono wa Bwana hawa wana wa Israeli walitakiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
As we see, these Israelites were the slaves there in Egypt.
Kama tunavyoona kwamba wana wa Israeli walikuwa katika ile nchi ya utumwa Misri.
So as they are going to the promised land,
Kwa hiyo walipokuwa wakielekea katika nchi ya ahadi,
Pharaoh with his army
Farao pamoja na jeshi lake wakawa wakiwafuatia,
were after them. They were following them to take them back to Egypt.
wakawa wanawafuatia ili kuwarudisha Misri.
And when Israel turned back,
Na wana wa Israeli walipogeuka
they saw the Egyptians are coming to them.
wakaona jeshi la Wamisri likiwafuatia, na wao waliogopa sana,
They were worried and they were seeing the death.
walikuwa wanaelekea kufa.
They were starting murmuring to Moses,
Wakaanza kumlilia Musa,
why didn't you took us from Egypt to here, to wilderness?
kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri kutuleta mahali hapa?
It is better you could leave us there
Ni vema tungebaki Misri
to save Egyptians than to bring us to the desert
kuwatumikia Wamisri kuliko kutuleta jangwani
and to make us to die.
na kutufanya tufe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So they were crying
Kwa hiyo wakawa akilia
because forward there is a Red Sea.
kwa sababu mbele yao kuna bahari ya Shamu, hakuna njia ya kupita,
There is no way to pass. And back there were enemy marching after them,
na nyuma yao kuna jeshi kubwa linakuja
wanted to hunt and kill them.
linataka kuwaua.
Hallelujah.
Haleluya.
So they were worried.
Kwa hiyo waliogopa sana.
You know, when your enemies are coming after you,
Unajua kwamba maadui zako wanapokufuata wanakuwa na silaha, unachofikiria ni kifo tu.
having weapons, what you think is only death. It is what happened to Israelites.
Ndicho ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli.
They were thinking death
Walikuwa wakifikiria kifo tu, kwa sababu Wamisri walikuwa ni maadui zao.
because Egyptians were their enemy. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. But you see the power of the hand of the Lord.
Lakini tunaona nguvu ya mkono wa Bwana.
Through the hand of the Lord, God commanded Moses to stretch out his hand to the Red Sea.
Kupitia mkono wa Bwana Mungu akamwamuru Musa kunyoosha mkono wake katika bahari ya Shamu.
After doing so, there was the way in the Red Sea.
Baada ya kufanya vile, kukawa na njia katika bahari ya Shamu.
Then the nation of Israel were marching.
Ndipo taifa la wana wa Israeli wakaanza kupita, wakaanza kupita.
Were marching. Hallelujah.
Haleluya!
If the hand of the Lord was not with Moses,
Mkono wa Bwana usingekuwa pamoja na Musa,
the Red Sea could not be divided.
bahari ya Shamu isingegawanyika.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Red Sea could not be divided.
Bahari ya Shamu isingegawanyika,
And these Egyptians could cut these Israelites, and they can do whatever they planned for them.
na hawa Wamisri wangewakamata hawa wana na wangewafanya chochote ambacho walikusudia.
Hallelujah.
Haleluya!
Moses was telling these Israelites,
Hawa Waisraeli
were told by Moses,
waliambiwa na Musa, msilie, simameni imara, ndipo mtakapoona wokovu wa Bwana.
don't cry, just stand firm. Then you will see the salvation of the Lord. The Egyptians you see today,
Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
you will never see them forever. I'm telling you, the Egyptian that you see in your life,
Ninawaambia, Wamisri unaowaona katika maisha yako hautawaona tena katika maisha yako, hautawaona tena katika maisha yako, kwa sababu unatembea na mkono wa Bwana.
you will never see again forever. You will never see again forever. Because you are moving with the hand of the Lord. There is the hand of the Lord upon your life.
Mkono wa Bwana upo katika maisha yako.
Don't afraid the enemy that you see in your naked eyes.
Usiogope maadui unaowaona,
Because the one who is in you is greater than the one that is in them.
kwa sababu aliye upande wako ni mkuu kuliko yule aliye upande wao.
Only the hand of the Lord is in us.
Ni mkono wa Bwana tu uko pamoja nasi, hatutakiwi kuogopa.
We are not supposed to fear. Wherever there is a Red Sea,
Bahari ya Shamu,
the hand of the Lord can make the way.
mkono wa Bwana ulikuwa pale, Ukafanya njia.
How many understand what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa kile ambacho tunazungumza?
Hallelujah.
Haleluya.
Today there are many Egyptians
Leo tunao Wamisri wengi sana ambao wanatufuatia.
that are following after us. You can see others, you cannot see.
Unaweza ukawaona na wengine usiwaone.
They want to hunt us.
Wanataka kutushambulia, wanatuwinda, wanataka kutuua, na wana silaha.
They want to kill us. And they have weapons. Their weapons are stronger.
Silaha zao zina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Anytime they want to attack.
Wakati wote wanataka kutushambulia.
Do you know why we are safe?
Unajua kwa sababu tunaokolewa?
It is because of the hand of the Lord.
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
And without the hand of the Lord, we could die.
Pasipo mkono wa Bwana tungekufa.
You have to be thankful for the hand of the Lord.
Tunapaswa kuwa watu wenye shukrani kwa ajili ya mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Be thankful for the hand of the Lord.
Uwe mwenye kumshukuru Bwana
Because it is only His hand
ni kwa sababu tu ya mkono wake.
that makes the way we are today.
Ndio maana kama uko hapa leo ulipo,
If you see you are educated,
unaweza ukaona kama umeelimika,
not because you are intelligent than others,
sio kwa sababu una akili nyingi kuliko watu wengine.
hand of the Lord. If you see you performed well in the exam, not because you are bright than others,
Hapana, ni mkono tu wa Bwana. Ukiona unafanya vizuri katika mitihani, sio kwa sababu wewe una akili kuliko wengine, ni mkono tu wa Bwana.
hand of the Lord. If you see you are good in musical instruments,
Unapoona wewe ni mzuri katika kupiga vyombo vya muziki, sio kwa sababu ni mzuri kuliko wengine, ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
not because you are good than others, hand of the Lord. If you are good in prayer than others, not because you are better than others, hand of the Lord.
Kama ni mzuri katika maombi, sio kwa sababu ni mzuri kuliko wengine, ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
Wherever you are good in every corner of your life,
Chochote ambacho kama unaona ni mzuri katika maisha yako ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
it is because the hand of the Lord. And without the hand of the Lord, nothing can be smooth.
Bila mkono wa Bwana hakuna chochote ambacho kingefanyika.
Nothing can be smooth.
Hakuna ambacho kingefanyika.
Nothing can move on.
Hakuna kingefanyika.
Nothing can move on.
Hakuna kingefanyika.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Only hand of the Lord made to be the way we are today.
Ni mkono tu wa Bwana umetufanya tukawa hivi tulivyo leo.
Another testimonial scripture from the Bible
Ushahidi mwingine wa maandiko
that shows the hand of the Lord was with the people.
ambao unaonyesha mkono wa Bwana kuwa pamoja na watu.
Number three, they could kill Paul the apostle. Without the hand of the Lord,
Ushahidi wa tatu, Mtume Paulo angeangamizwa pasipo mkono wa Bwana.
without the hand of the Lord, they could kill Apostle Paul or Paul the Apostle.
Bila mkono wa Bwana wangemuua Mtume Paulo.
The book of Acts,
Kitabu cha Matendo ya Mitume,
the book of Acts chapter 23.
kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23.
The book of Acts,
Matendo ya Mitume 23.
the book of Acts 23, verse number 12 to 14 and verse number 16.
Matendo 23
12 to 14,
mstari wa 12 hadi wa 14
and then we skip to verse number 16.
na tutaruka kwenda wa 16.
The Bible says, the next morning some Jews formed a conspiracy and bound themselves with an oath not to eat or drink until they had killed Paul.
Biblia inasema
More than 40 men were involved in this plot. They went to the chief priests and the elder and said, we have taken solemn oath not to eat anything until we have killed Paul. Verse number 16. But when the son of the Paul's sister heard of this plot, he went into the barracks and told Paul.
Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Mstari wa 16, mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, Akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari.
You see here, the Bible says there are more than 40 Jews.
Tunaona hapa Biblia inasema kulikuwa na zaidi ya Wayahudi 40 wamekubaliana kwamba hawatakula
They agreed together that we cannot eat until we kill Paul.
mpaka wamemuua Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
More than 40 people, they are planning to kill Apostle Paul.
Zaidi ya watu 40 walikusudia kumwangamiza Mtume Paulo.
Not because Apostle Paul have done bad for them.
Sio kwa sababu Mtume Paulo amefanya mabaya kwao,
It is simply because that was the evil plan to kill Apostle.
ni kwa sababu tu ya mipango miovu ya kumwangamiza.
Hallelujah.
Haleluya.
So they were saying, we cannot eat
Wakasema kwamba hatutakula kitu
until we kill the apostle.
mpaka tumemuua Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you see how the hand of the Lord is Apostle Paul.
Hapa tunaona jinsi ambavyo mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Paulo.
The hand of the Lord uses the uncle of Paul, Apostle,
Mkono wa Mungu ukamwokoa Paulo
through his uncle.
kupitia mjomba wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, you are the Paul today.
Leo wewe ni Paulo wa leo.
There are more than 40 people.
Kuna watu zaidi ya 40
If you don't know,
kama hujui, wanafunga kwa sababu yako.
they are fasting because of you. They agreed themselves, we cannot eat
Wamekubaliana kwamba hawatakula mpaka wamekuua.
until we kill you. Hallelujah.
Haleluya.
But don't be afraid.
Lakini usiogope,
So long as the hand of the Lord is with you,
kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na wewe.
wherever they agree
Chochote ambacho wamekubaliana, kama wakifunga, hawatakuua.
or they fast, they will never kill you. They will never kill you.
Hawatakuua, kwa sababu ya mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Because the hand of the Lord is with you. Because the hand of the Lord is with you.
Kwa sababu ya mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Wherever they plan to kill you,
Chochote ambacho wamekipanga kwa ajili yako katika giza,
to the darkness, they cannot kill you.
hawatakuua,
Simply because the hand of the Lord is with you.
kwa sababu ya mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
And that because you are with God.
Na ni kwa sababu
You are with God.
wewe uko pamoja na Mungu na Mungu uko pamoja na wewe na mkono wake uko pamoja na wewe.
And God is with you, and His hand is with you. Hallelujah.
Haleluya.
As we Christians, we have a lot of people who are going against the way we are.
Kama sisi Wakristo tuna watu wengi sana ambao wanaenenda kinyume chetu, wanatupambania usiku na mchana.
They are fighting day and night. They don't have to see how God is promoting our life.
Wanaona jinsi ambavyo tunainuliwa katika maisha yetu, lakini hawajui kwamba
And they don't like that. They don't like that. They don't want the promotion of the Lord to our life.
hawataki kuona sisi tukiinuliwa katika maisha yetu.
So they are fasting.
Kwa hiyo wanafunga.
As you fast, also they fast.
Wanafunga kama wewe unavyofunga.
As you give sacrifice, they sacrifice.
Wewe ukitoa dhabihu nao wanatoa pia.
They are saying, until I kill you.
Wanasema mpaka tumuue,
They are saying, until we kill you.
mpaka tumuue huyu.
So they will not stop fasting,
Kwa hiyo unapoacha kufunga
and they will not stop doing their evil things.
na unapoacha
They will not stop doing their evils. They will never stop doing their evils
hawataacha kufanya mipango yao mibaya mpaka wamekuua, lakini hautaweza kufa.
until they kill. But we cannot be killed. Wherever they want to kill us,
Kila unapotaka kutuua sisi, mkono wa Bwana uko pamoja na sisi.
they will meet with the hand of the Lord. And they will never kill the hand of the Lord.
Hawatatuua, hawatatuua,
They will never kill the hand of the Lord. They will never kill the hand of the Lord.
hawatatuua, hawataua mkono wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, church. Hallelujah. Let us see another thing.
Tuone jambo lingine.
The book of, it is about if without the hand of the Lord, David could not become a king.
Bila mkono wa Mungu Daudi asingekuwa mfalme.
Hallelujah. What made David to be a king is that the hand of the Lord.
Haleluya. Kilichomfanya Daudi awe mfalme ni mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The book of 1 Samuel
Kitabu cha Samuel wa kwanza
17.
sura ya 17. Samuel wa kwanza 17
17, verse number 19 to 23.
mstari wa 19 mpaka ule wa 23.
Also, you can read 33 to 37.
Pia unaweza kusoma
33, 7, or you can read all chapters, all chapter of 17.
Unaweza ukasoma sura nzima kwa wakati wako.
But I'm reading this 17, verse number 19 to 23.
Tutasoma mstari wa 19 hadi wa 23, kisha wa 33 na ule wa 37.
Yeah. 19 says,
19 inasema,
"They are with Saul and all the men of Israel in the valley of Elah, fighting against the Philistines. Early in the morning, David left the flock in the care of shepherd, loaded up and set out as Jesse had directed. He reached the camp as the army was going out of its battle positions, shooting the war cry. Israel and the Philistines were drawing up their lines facing each other. David left the things with the keeper of supplies, ran to the battle lines and asked his brothers how they were. As he was talking with them, Goliath, the Philistines champion from the Gath, stepped out from his lines and shouted his usual beefy lines, and David heard it."
tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 19. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, na wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likilikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akisema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Hallelujah.
Amen.
You see the battle that we are battling between Philistines and Israel.
Tunaona vita ambayo ilikuwepo kati ya Wafilisti na wana wa Israeli.
Wherever Goliath was stepping to fight against them,
Pale Goliati alipokuwa akipigana vita na wana wa Israeli,
Israelites were defeated.
Waisraeli walijikuta wakishindwa.
Then we see the Bible uses, God uses, the hand of the Lord uses David
Mkono wa Bwana ukamtumia Daudi
to go and rescue the situation.
kwenda na kuokoa katika hali ile.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The nation of Israel were worried this person.
Taifa la wana wa Israeli walikuwa wakimwogopa sana huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he was killing them.
Kwa sababu alikuwa akiwaua.
Hallelujah.
Haleluya.
But as you know, the way God sees is quite different from the way we see.
Kama ujuavyo kwamba Mungu anaona kuliko sisi tunavyoona.
In his family of David,
Katika familia ya Daudi,
David was the least.
Daudi alikuwa ni mdogo
And he were doing things, he was taking care of the flock of his father Jesse.
na alikuwa akichunga tu kondoo za baba yake Yese.
That was his work.
Hiyo ilikuwa ndio kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So they were giving them the poor work to do.
Kwa hiyo walimpa kazi ambayo ilikuwa ni ya kimaskini ili aifanye.
Hallelujah.
Haleluya.
They never considered David as someone
Daudi asingeweza kuzingatiwa sana na mfalme na kabisa katika familia yake.
in his family. Hallelujah.
Haleluya.
So he was taking care of the flock of his father.
Kwa sababu alikuwa akichunga tu kondoo.
But you see, the hand of the Lord was with David.
Lakini tunaona kwamba mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye.
David was used by God
Daudi alitumiwa na mkono wa Mungu
to go and fight against Philistines.
Kwenda kupambana na Wafilisti.
And we know through David,
Na tunafahamu
Goliath died.
kwamba kupitia Daudi Goliati aliuawa.
Even so, when was talking to fight with the army of the other nation,
Ni kweli ingewezekana mtu mmoja kupigana na jeshi zima la Wafilisti?
it is no, is it? But for God, it was possible.
Isingewezekana, si ndivyo? Lakini kupitia mkono wa Bwana iliwezekana.
That's why you see David knew his God.
Ndio maana tunaona kama Daudi alimjua Mungu wake
And he remembered what God has did for him when he was there taking of the flock.
na alikuwa akikumbuka matendo makuu ambayo Mungu alimtendea alipokuwa akichunga kondoo.
Through the hand of the Lord to him,
Kupitia mkono wa Mungu kwake aliua simba na aliua dubu
he killed lions and he killed bears. Those who were coming to approach and kill the flock.
ambao walikuwa wakija kuwashambulia kondoo za baba yake.
So he reflected what hand of the Lord was doing there
Kwa hiyo Daudi akawa akikumbuka kile ambacho Mungu alishamfanyia awali.
with the reflection of Goliath, the enemy.
Hivyo akatumia zile kumbukumbu kurejea kwa Goliati.
Hallelujah.
Haleluya.
He went to Goliath and said,
Akaenda kwa Goliati akamwambia,
I coming through the name of the living Lord.
ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai,
And today I'm going to kill you.
na leo ninakwenda kukuua.
Hallelujah.
Haleluya.
And we see he killed the enemy.
Na tunaona alimuua yule adui kupitia mkono wa Bwana.
Through the hand of the Lord, David became king
Daudi akawa mfalme
and also killed the enemy.
na pia alimuua adui.
So what made David to be king
Kwa hiyo Daudi kuwa mfalme
is only killing the enemy.
ni kutokana na kumuua adui.
Hallelujah.
Haleluya.
Even you today, you have a lot of enemies.
Pamoja na wewe leo unao maadui wengi sana
That for you to step forward,
ambao kwamba mbele yako,
for you to go forward,
ambao kwamba kwa wewe kuendelea mbele,
first you have to deal with them.
kila ukihitaji kuendelea mbele wanakuzuia, wanapambana na wewe.
First you have to deal with them, to control them.
Inatakiwa kwanza uangamize maadui zako, na unapoangamiza
And once you control, God will lead you to another position.
Mungu anakuinua katika nafasi nyingine, na unaye Mungu upande wako,
And now you have God inside. And the hand of the Lord is with you.
na mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
By using the word of God that you have,
Ukiutumia mkono wa Bwana ambao pamoja na wewe, waambie maadui zako
speak out to your enemies, and your enemy will be defeated.
ya kwamba mtashindwa.
After you defeat your enemies, God can promote you.
Baada ya kuwashinda maadui zako, Mungu anakuinua
As he promoted David,
kama alivyomuinua Daudi,
the poorest boy in his family,
mtu maskini sana wa mwisho katika familia yao.
he is going to promote you.
Mungu anakwenda kukuinua.
He is going to promote you.
Mungu anakwenda kukuinua.
No matter you are uneducated,
Haijalishi kama una elimu,
no matter people, they don't consider you,
haijalishi kama watu hawakuangalia, hawakuzingatii sana, wewe unastahili mbele za Bwana.
you are worthy before Lord. You are special before Lord.
Wewe ni mtu maalum mbele za Bwana.
God is proud because of you.
Mungu anajivunia wewe.
God is feeling comfortable before you.
Mungu anajisikia fahari kwa ajili yako.
God will promote you.
Mungu atakuinua.
So long as the hand of the Lord is with you,
Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
your things will be possible.
Mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you want God to do for you?
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Unataka Mungu akufanyie nini?
Believe the hand of the Lord.
Hitaji uamini mkono wa Bwana.
Believe the hand of the Lord. Because His only hand of the Lord can make you to be what you want.
Ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana unaweza ukafanya, na bila mkono wake hawezi kuwa vile unavyotaka.
And without His hand, you cannot be what you want. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing that we need to see,
Jambo lingine tunaenda kuliona,
without the hand of the Lord,
pasipo mkono wa Bwana
Hezekiah could die by the hand of the king of Assyria.
Mfalme Hezekia angekufa kutokana na mkono wa Ashuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Isaiah,
Kitabu cha Isaya,
the book of Isaiah,
kitabu cha Isaya
chapter 37.
Isaiah
Sura ya 37, Isaya 37
verse number 10 to 13.
mstari wa 10 mpaka ule wa 13.
Saying, without the hand of the Lord,
Inasema kwamba bila mkono wa Bwana
Hezekiah could die by the hand of the king of Assyria.
Hezekia angeuliwa kwa mkono wa mfalme wa Ashuru.
The Bible says that 7, verse number 10 to 13. Isaiah said to them, "Tell your master, this is what the Lord says. Do you not be afraid of what..." No, sorry, number 10, the Bible says, "Say to Hezekiah, king of Judah, do not let the God you depend on deceive you when he says, Jerusalem will not be given into the hand of the king of Assyria. Surely you have heard what the king of Assyria have done to all the countries, destroying them completely. And will you be delivered? And will you be delivered? Did the God of the nation that were destroyed by my predecessors deliver them? The God of Gozan, Haran, Rezeph, and the people of Eden who were in Telassar." Then number 13, where is the king of Hamath or the king of Arpad? Where are the kings of Lay, Sepharvaim, Hena, and Ivah?
Isaya 37 mstari wa 10, Biblia inasema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia habari ya mambo yote ambayo wafalme wa Ashuru wamezitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa ambayo baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa? Gozani na Harani na Rezefu na wana wa Edeni waliokuwa katika Telasar. Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpad na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, wa Hena na wa Iva?
Hallelujah.
Haleluya.
You see this, what Bible says.
Tunaona hapa Biblia inasema
Hezekiah was to be taken as a captive with the people that he was reigning by the king of Assyria.
Hezekia alitakiwa kuchukuliwa mateka na kuuawa katika ufalme wa Ashuru.
There is one servant from the king of Assyria.
Kuna mtumishi mmoja katika ufalme wa Ashuru
He was saying, your Lord that is you are serving should not deceive you.
akaambia kwamba Mungu wenu mnayemtumikia
Should not deceive, should not lie to you.
anawadanganya, hawezi kuwaokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you imagine somebody telling you the Lord that you are serving is deceiving you?
Unaweza ukafikiriaje mtu anakuambia Mungu wako unayemtumikia anakudanganya, hawezi kukuokoa?
Hallelujah.
Haleluya.
The king is saying, if the Lord that you are serving should not deceive you that you will be delivered from the hand of the king of Assyria.
Mfalme Hezekia anaambiwa kwamba Mungu wenu unayemtumikia hawezi kuwaokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the guy is giving testimony. He's saying, don't you see the other nations?
Kijana anatoa ushuhuda, haujaona mataifa mengine?
You see there is mentioned the nation that the hand of the king of Assyria has destroyed them.
Haujaona kwamba mataifa mengine ambayo yameangamizwa na ufalme huu wa Ashuru?
There are many countries that the Bible is listing there.
Kuna mataifa mengi sana ambayo kwamba yameshaangamizwa na ufalme wa Ashuru.
And also he's listing the gods that these people are serving.
Anaorodhesha vile ambavyo
Gods. Now,
anaorodhesha ile miungu ambayo wale wa Ashuru wanaitumikia.
then he's saying,
Anasema
although they were serving, they were having their own gods.
kwamba hata kama mnamtumikia Mungu wenu, lakini mfalme wa Ashuru lazima awaangamize.
The king of Assyria destroyed them. So don't think you, Hezekiah, will be safe from my hand.
Kwa hiyo usifikiri kwamba mfalme Hezekia
You will be safe from my hand.
utaokolewa au utapona dhidi ya mkono wangu.
As I did it to other nations,
Kama nilivyofanya kwa mataifa mengine, ninakwenda kufanya na kwako pia.
I will do to you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the God who is telling you that he will deliver you from my hand,
Mungu yule ambaye kwamba aliwaokoa katika mkono wangu
that God is lying.
anawadanganya.
Hallelujah. He is lying.
Haleluya, anadanganya.
So he was saying, he was seeing his hand is greater than the hand of the Lord.
Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akawa akijinadi kwamba mkono wake una nguvu kuliko mkono wa Bwana.
And that is what happened today.
Ndicho kinachotokea hata leo.
The devil, when he's coming to attack you,
Shetani anapokuja kukushambulia,
he can start saying to you, your God is deceiving you.
anaweza akakwambia vitu vingi kama Mungu wako hawezi kukuokoa.
Then he's giving you the example of the people that you know.
Na anaweza akakupa na mifano kabisa ya watu ambao unawajua, akisema
He can say, there is this person that you know, I attacked him like you,
kuna mtu fulani unamjua, nilimshambulia na akafa.
and he died. And this person that you know,
Na kuna mtu huyu unamjua
also I destroy.
pia naye nilimshambulia nikamwangamiza.
Even you, I'm going to destroy you.
Hata wewe nakwenda kukushambulia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the Lord who is saying he will deliver you from my hand,
Mungu yule ambaye kwamba aliwaokoa katika Mungu yule ambaye kwamba
will deliver you from my hand,
Mungu aliyewaokoa katika mkono wako anaweza kukuokoa na wewe.
will never deliver you.
Hawezi kukuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what Satan is using the trick.
Hicho ndicho ambacho kwamba shetani anakuwa akikitumia.
Before he destroy you,
Kabla hajakuangamiza anatengeneza mashaka
he creates worries and the references to the people that you know
na anakupa kumbukumbu za watu ambao unawafahamu kabisa,
regarding to what you are passing through.
akikukumbusha vile ambavyo alishawahi kuwafanyia.
But here the Bible says Hezekiah
Lakini hapo naona kwamba
was safe and not destroyed by this king. Hezekiah destroyed this king of Assyria.
Hezekia alishambuliwa na ufalme huu wa Ashuru.
What helped Hezekiah to win the battle against Assyria's king?
Kilichomsaidia Hezekia asishindwe na ule ufalme wa Ashuru,
He kept trusting the hand of the Lord.
alitunza sana kutunza mkono wa Bwana.
And he said, I know, Lord, I have the enemy who is coming against me.
Akasema kwamba ninamjua Mungu wangu, kwamba hata maadui wakija kinyume changu
I will win the battle.
nitashinda vita,
And I'm going to fight this battle
na ninakwenda kupambana katika vita hii,
because the battle is not my battle,
kwa sababu vita sio vita yangu,
but the battle is your battle. The battle is yours.
vita ni yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So he used the hand of the Lord
Kwa hiyo alitumia mkono wa Bwana
against the hand of the king of Assyria.
dhidi ya mkono wa mfalme wa Ashuru.
When these two hands meet together,
Mikono hii miwili inapoungana pamoja,
the hand of the king of Syria becomes the loser.
mikono ya mfalme wa Ashuru ikalegea.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The hand of the Lord is greater to us.
Mkono wa Bwana ni mkuu kuliko mikono mingine.
The hand of the Lord is greater to us.
Mkono wa Bwana ni mkuu kuliko mikono mingine.
Don't be afraid.
Usiogope,
Forget about this testimony that Satan is giving you.
usizingatie shuhuda ambazo adui anakupa.
The moment he is reminding you those testimonies,
Wakati ambapo adui anakupa shuhuda mbalimbali,
just remember what God has done for you.
wewe kumbuka ambacho Mungu ameshakufanyia.
Remember what God has done for you.
Kumbuka alichokufanyia Mungu na uombe mkono wa Bwana.
And ask the hand of the Lord. Surely you will win your battle.
Hakika unakwenda kushinda katika vita yako.
You will win the battle.
Utashinda vita yako.
God is not human being that he can lie.
Mungu sio mwanadamu hata asiokoe.
Whatever he says, he must fulfill.
Chochote alichokisema,
And there's no enemy who is bigger than him.
hakuna adui ambaye ni mkuu kuliko Mungu wetu.
Just trust the hand of the Lord, and God will deliver you.
Mwamini mkono wa Mungu na Mungu atakuokoa na utakwenda kupata ushindi.
And you will win the victory. Your battle will be safe for you.
Vita yako itakuwa ni rahisi tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't consider the words of the enemy.
Usiangalie maneno ya adui,
Consider a word of God.
angalia neno la Mungu.
The devil is having words.
Mungu anatumia, adui anatumia mashuhuda mbalimbali.
The devil is having a lot of words
Shetani ana shuhuda nyingi ili kukukatisha tamaa,
to intimidate you. But God is having only a single word to strengthen you.
lakini Mungu analo neno moja tu la kukuimarisha, kukutia nguvu, kukutia nguvu leo kupitia mkono wa Bwana unakwenda kuokolewa kupitia mkono wa Kila kitu kinakwenda kufanikiwa, na endelea kuamini mkono wa Bwana na utakwenda kuona wokovu.
I strengthen you today through the hand of the Lord. You will be saved. Through the hand of the Lord, Smooth. Just keep trusting the Lord. And you will see salvation of the Lord. Your enemy you see today,
Maadui zako unaowaona leo hautawaona tena milele.
you will never see again forever. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. You can stand up wherever you are.
Unaweza kusimama mahali ulipo.
You know, it is only the hand of the Lord.
Tunajua kwamba bila mkono wa Mungu,
It is only the hand of the Lord who made Jesus to come and redeem us.
ni mkono wa Mungu tu,
Who made Jesus to come in the earth
ni mkono wa Mungu uliyemfanya Yesu akaja ulimwenguni kuja kutuokoa na kutukomboa.
and redeem us. So if Jesus has redeemed us,
Kwa hiyo kama Yesu ametuokoa, hatutakiwi kuogopa,
we are not supposed to worry. We have to keep in believing that wherever we are with God,
tunatakiwa kuendelea kumwamini tu. Chochote kama tunapokuwa na Mungu, mkono wa Bwana uko pamoja nasi.
the hand of the Lord is with us. The book of Lamentation 3:22.
Kitabu cha Maombolezo
3:22.
sura ya 3 mstari wa 22, Biblia inasema ni kupitia mkono wa Bwana na huruma zake kwamba hatuangamii.
The Bible says, it is through the mercy of the Lord that we are not destroyed. My friend, you are here today.
Rafiki yangu, upo hapa leo ni kwa sababu tu ya mkono wa Bwana.
It's because of the hand of the Lord. You have to be serious with the Lord.
Unapaswa kuwa serious sana mbele za Mungu.
We are living the end days.
Tunaishi nyakati za mwisho.
Anytime God can come to take the church.
Wakati wote Yesu anakuja kuchukua kanisa.
If God has given you a chance to be today alive,
Kama Mungu amekupa nafasi kuwepo hapa katika siku ya leo, kama leo unaishi,
if today you are living, the other day you will not live.
siku zingine jitahidi pia
You just do what God is asking you to do.
fanya kile ambacho Mungu anakutaka ufanye, na ukienda kinyume,
And if you go against, the hand of the Lord will not be upon you.
mkono wa Bwana utaondoka kwako na uharibifu utakupata.
And your destruction will come. Do what God needs you to do.
Fanya kile ambacho Mungu anakutaka ufanye.
Humble before the Lord.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana na utauona mkono wa Bwana.
You can see the hand of the Lord. If you go against, hand of the Lord will leave you.
Na ukienda kinyume, Mungu atakuacha na uharibifu utakujia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe na wewe uko pamoja na Yesu.
And your destruction will come. Because God is with you. And you're with Jesus. Don't take things granted. Don't take things easy.
Usichukulie vitu rahisi.
You are praying easy.
Unaomba tu kirahisi rahisi,
You will not fast, you are taking things easy.
unafunga tu kirahisi rahisi.
One day the hand of the Lord will not be with you.
Siku moja mkono wa Mungu hautakuwa pamoja na wewe.
If you will not be serious.
Kuwa makini, funika macho yako wakati huu.
Close your eyes as we are going to You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Raboshi. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
This morning.
Unaweza ukamwambia Mungu kitu, kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja nawe.
Pray before the Lord, pray before the Lord. This is a time to tell God that without your hand I cannot go forward.
Bila ya mkono wa Bwana hatuwezi kwenda mbele.
Without the hand of God, you cannot do what you ought to do.
Bila mkono wa Bwana hatuwezi kufanya kile tunataka kufanya.
Without the hand of God, you cannot live a victory life.
Bila ya mkono wa Bwana huwezi kuishi maisha ya ushindi.
Without the hand of the Lord, you can be a victorious man in this corrupt world.
Bila mkono wa Bwana utakuwa mshindi ambaye utakuja kuanguka.
Rama rama kusheketa kapa yaraboshina mama mamo. Labakana na mama shiki la mama yaraboshia. Ikapa yaraboseke taka na mama mama mo. Lama yakala mama siya mamo shikata baba mo. Ribo kana mama yalama seke takapa. Laikama yeribe seke takaba yana mamo. Lama yebo seke taka na mama yanda. Ikama yaraboshia momo kataya. Lama yaraboseke taka baba yana. Ribo kani na mama saita babosia. La mama ya kandiri bebe sekeka. Rikama ya na mama ya karababosia. Oko la mama ikapa ya mama sa. Ula mama ya ribe seke takapa ya namo. Iya bobo seke na maria bosia. Ribo kana mama ya katibosia. La kapa yena mosia mama yaka. Ikoria maya ni bosikataba. Lomo yekaria moseke takababa ya. La kaye moseke ya mama taya. Ibo kana mama ya nduru bosika. La mari boko seke ya maila mota. Ikando boseke la mama kanta. Ikama ya la moseke takapayana. Lord, thank you for who you are this morning.
Baba, asante kwa vile ulivyo asubuhi ya leo.
It is your hand that makes us to be as we are.
Ni mkono wako umetufanya kuwa tulivyo.
It is the hand that provides everything that we have.
Ni mkono wako umetupa kila tulicho nacho.
It's the hand of the Lord that makes us to move forward.
Ni mkono wako unatufanya tusonge mbele.
It's the hand of the God that makes us to fulfill our call.
Ni mpango wa Mungu, mkono wako unafanya tutimize mahitaji yetu.
Father, we need more your hand this afternoon.
Mungu, tunahitaji zaidi mkono wako,
Because we want to fulfill our call.
kwa sababu tunataka tutimize mwito wako.
You have called us to do things that are beyond our ability.
Umetuita tufanye vitu zaidi ya uwezo wetu,
And we cannot do without your hands.
na hatuwezi kufanya bila mkono wako.
It's the hand of you that can strengthen us to do what is beyond us.
Ni mkono wako unaweza kututia nguvu tufanye yale yaliyo nje na uwezo wetu.
We need you, Lord, this morning.
Tunakuhitaji asubuhi ya leo.
Allow your manifestation of power upon us.
Achilia madhihirisho ya nguvu zako.
Let the Holy Spirit be upon us this morning.
Achilia Roho Mtakatifu awe juu yetu asubuhi.
Let the supernatural anointing be upon us this morning.
Achilia upako wako wa kimungu uwe juu yetu.
Let the power from on high touch us this morning.
Achilia nguvu kutoka juu tuguse asubuhi ya leo.
Lord, you have given us assignment that is beyond our ability.
Mungu, umetupa kazi ambayo ni zaidi ya uwezo wetu,
But it must be fulfilled.
lakini lazima itimizwe, lazima ifanywe, lazima ifanywe.
It must be done. It must be done. And with your hands, everything be possible.
Na mkono wako kila kitu kinawezekana, na kwa kupitia mkono wako
It's through your hand the impossible become possible.
visivyowezekana vinawezekana.
Thank you for who you are this.
Asante vile ulivyo asubuhi.
Thank you for your help.
Asante kwa mkono wako.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your kingdom.
Asante kwa ufalme wako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If you need prayer, wherever you are,
Kama unahitaji maombi pale ulipo,
you can come forward and God is going to touch you.
unaweza kuja mbele na Mungu anaenda kugusa.
Because when the hand of God will be upon you,
Kwa sababu pale mkono wa Mungu upo,
everything that's against you will be not there.
kila kitu ambacho
The weak become strong.
wafanya dhaifu wawe imara.
And God did not call those who will make themselves strong.
Na Mungu hakuwaita wale watu wenye nguvu.
God called the weak and gives strength.
Mungu aliwaita watu dhaifu ili awape nguvu.
And this morning, the Lord is here.
Na asubuhi ya leo Bwana yuko hapa.
Maybe in your lifestyle, there are some hindrances that hinders you to reach your destiny.
Angalia maisha yako. Kuna vitu vinazuia usiweze kufikia hatima yako, na mkono wa Mungu
But the hand of God is here.
To make the mountain plain.
Kufanya mlima kuwa tambarare,
To make your mountain plain.
kufanya mlima wako uwe tambarare, kwa sababu Bwana anasema sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Because the Lord says, not by power, not by might, but through the Spirit of God, every mountain shall be plain.
Kila mlima utakuwa tambarare, utakuwa tambarare.
Shall be plain. Believe what the Lord says, not what your mind says.
Amini kile Yesu amesema, sio kile ambacho akili yako inakwambia.
Believe what the Lord says, not what your mountain says.
Amini kile Yesu anasema, sio kila kitu ambacho unakiamini,
Not what your mountain says.
sio kile moyo wako unasema.
And hear the glory God touch you.
Na Bwana anakwenda kutukuza.
Father, in the name of Jesus, I glorify your name this morning because your mighty hand is upon us,
Baba, katika jina la Yesu nitalitukuza jina lako asubuhi, kwa sababu mkono wako uko juu yetu,
as it was upon you
na kama ambavyo uko juu yako kuponya watu wako na kuokoa watu wako, ninaachilia mkono wako kwa nguvu yako
to heal people and to deliver people. I ask the hand of God, your mighty hands be upon your servant now.
uwe juu ya mtumishi wako
In the mighty name of Jesus, every hindrances, every obstacles, let be destroyed in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu. Kila kikwazo, kila kikwazo nikiharibu katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu, pokea nguvu
In the mighty name of Jesus, receive power that can strengthen you to do what you cannot.
ambayo itakutia nguvu ili uweze kwenda.
Receive healing in the mighty name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina kuu la Yesu, katika jina la Yesu.
The Lord touch you. The Lord touch you.
Bwana akuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Deliverance power.
Nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi.
Deliverance power. Deliverance power. In the mighty name of Jesus.
Pokea ukombozi.
I destroy.
Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu katika jina la Yesu, jina kuu la Yesu.
I destroy all the evil works. I destroy deliverance power.
Nguvu ya ukombozi, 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 nguvu ya ukombozi.
Deliverance power. Deliverance power. Deliverance power. Deliverance power. Deliverance power. Deliverance power. Jesus' name. Karabaseke takapayarabo.
Ramasheke taraba, leba sikaramasheke, karamasikarababu.
Karabakote keseke kapapa. Karamakote keseke kapapa. Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 Freedom. Karabaseke paita kasekeki.
Rabosheke tarama, raboseke teriamandarama, rabasheke riamamo, ribaseke teriamandarabasheke.
Karamama maikati kaboina mama. Ribo kata ya baseke taka papa papa. Karebeseke teke papa papa kaka. I destroy all the covenants.
Ninaharibu kila maumivu,
All ancestors' covenants.
kila miungu ya ukoo, kila maagano ya ukoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
All ancestors' covenants. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I set you free. I set you free. I set you free.
na kuweka huru, kuwa huru, na kuacha huru, na kuweka huru, na kuweka huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. In Jesus' name. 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 I destroy all the covenants.
Ninaharibu kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
All the covenants. All the covenants. All the covenants. All the covenants. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I destroy.
Haribika, ninakuharibu kwa jina la Yesu.
I destroy in the mighty name of Jesus. I release power.
Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji katika tumbo,
I release power of healing and deliverance. And deliverance in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Receive healing in the mighty name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Father, thank you
Baba, asante
because you knew your servants.
kwa sababu unamjua mtumishi wako.
Before she was formed in her mother's womb,
Kabla hujamtengeneza kwenye tumbo la mama yake, ulimfahamu yeye,
you knew her. And before he came to birth, you consecrated her to be your servant.
na kabla hajazaliwa ulimtakasa awe mtumishi wako.
Lord Jesus, let your destiny be
Baba Mungu, achilia hatima yako na uzima katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Can you give glory to the Lord Jesus by clapping?
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Hallelujah. It is the hand of the Lord that makes the impossible to be possible.
Ni mkono wa Bwana unaofanya visivyowezekana viwezekane.
But you know the problem is,
Unajua shida ni kwamba
when the season changes,
majira yanapobadilika,
don't be stagnant.
usiwe mtu ambaye hauendi mbele.
Don't be stagnant.
Usikae eneo moja.
God moves with those who move.
Mungu anatembea na wale wanaotembea.
If the nation of Israel
Kama taifa la Israeli
could not start the journey from Egypt to the promised land,
wasingeanza safari kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi,
they could not see the hand of God the Red Sea.
wasingeona mkono wa Bwana pale bahari ya Shamu.
When God wants you to move from where you are to where God is,
Mungu anapotaka utoke pale ulipo pale uende pale Mungu alipo,
don't be afraid of the circumstances that surrounding you.
usiogope mazingira ambayo yanakuzunguka.
Because it is not you that makes you to make your move.
Sio wewe ambaye unajifanya uweze kutembea,
In the hand of the Lord.
ni mkono wa Bwana.
The vision always is against our sight.
Yako tofauti na mtazamo wetu,
But when you believe it and you put in action,
lakini ukiamini na ukayaweka kwenye matendo,
the hand of the Lord will be upon you
mkono wa Bwana utakuwa juu yako
to make everything success.
kufanya kila kitu kifanikiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, servants of God.
Asante watumishi wa Mungu.
We do not need some people come and give us a testimony about the hand of the Lord.
Anajua hatuhitaji watu waje na watupe ushuhuda wa mkono wa Bwana.
The hand of the Lord is also here.
Hata mkono wa Bwana uko hapa pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Silvanus, who I knew him for 5 years ago,
Silvanus ambaye namjua miaka 5 iliyopita.
is not the one which I see him today.